Tunabarikiwa sio kwa sababu yetu sisi, tunabarikiwa kwa sababu ya Yesu. Because of what Jesus did, I am blessed.
Oh yes.
Kwa sababu ya kile kitu alichokifanya nimebarikiwa. Kwa sababu ya Yesu siwezi kuumwa. Kwa sababu ya Yesu nitafanikiwa. Kwa sababu ya Yesu Mungu ananipenda. We thank you for this session that we have had. We thank you, Father, for the revelation you have given us and for the seeds that we have received.
Hi guys, if this is your first time to see us, we are the Blessings. My name is Karen Blessings and this is my very, very loving husband, Dr. Thomas Blessings. And welcome to our prayer room. Leo katika prayer room tumesoma Mwanzo 26 na tunaenda kudiscuss. Tuambie nini ambacho tumejifunza katika kitabu hiki. Karibuni.
Mwanzo 26. Niambie kitu gani umejifunza leo? Yes, give me few things ambavyo umejifunza kwenye Mwanzo 26 today.
Ukisoma kabisa Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, ukisoma kuanzia mstari wa kwanza, yani pale tu anavyoanza, Biblia inasema baadaye palitokea njaa nchini humo, njaa tofauti na ile ya hapo awali wakati wa uhai wa Abrahamu. Isaka akaenda Gerari kwa Abimeleki mfalme wa Wafilisti. Mwenyezi Mungu akamtokea Isaka na kumwambia, usiende Misri, bali kaa katika nchi nitakayokuambia. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa nawe na kukubariki, nitatimiza ahadi niliyompa baba yako Abraham, kwani nitakupa wewe na wazao wako nchi hizi zote. Kwanza kabisa tunaona kwamba licha ya kwamba Mungu alikuwa na Isaka, bado alikuwa katika nchi, lakini nchi ikapata majanga, ikapata njaa. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao wana ahadi na Mungu. Mungu ameambia kwamba nitakufanikisha. Umeanza kwa mfano, umeanza kazi katika ofisi, umepandishwa tu cheo, ofisi inaonekana kama inafilisika, lakini wewe Mungu amesha kuahidi kwamba nitakufanikisha. Kwa hiyo kuwa na ahadi haimaanishi kwamba hautapata majanga. Hapana, lakini kitu ambacho kinamaanisha ni kwamba hata kama ukipatwa nayo majanga, Mungu atakuwa mbele kukuokoa na kukupa maelekezo.
Pamoja na
Maanake Isaka kwenda kumwomba Mungu, no, Mungu aliongea naye mwenyewe akamwambia kwamba no, usifanye hivyo.
The Lord Yeah.
Kwa hiyo kuna sehemu pia kuna kipindi katika maisha yetu Mungu anatupa maelekezo, wewe unaangalia kwa macho yako unasema "Ah, lakini mbona ile kampuni pia wamenipa ofa na hii kampuni inaonekana inafilisika," lakini Mungu yeye ndo anajua ni kipi ambacho ni kizuri. Kwa mfano tuongelee kwenye eneo la mahusiano, unaweza ukawa unataka kuingia tu kwenye mahusiano unapata maelekezo, yani hata Roho Mtakatifu anakwambia no, subiri kwanza, usiingie katika mahusiano muda huu, ila wewe haumsikilizi Mungu, unataka faraja. Kwa hiyo tuwe makini sana na tuwe very alert katika kusikia nini Mungu anatuambia, na pia tuwe makini katika kuomba direction ya Mungu, sio sisi tunaenda kwa wenyewe tunavyotaka kwenda. Hilo ndo kitu cha muhimu ambacho nimepata katika hiyo verse hapo.
I love this actually. So what you are saying in another way kwamba watu wengi wanamiss ndio hiyo kwamba just because niko na Mungu then ana assume kwamba mambo yataenda mepesi, yani mambo yatakuwa yametiririka tu hivi. Itokea shida kidogo anahisi Mungu amemwacha. Lakini tunaona hapa Isaac yuko na Mungu, Mungu bado anamfuata anamwambia don't worry, niko na wewe. Sasa Mungu ulikuwa na mimi na kwaje njaa imekuja, sio?
Ndio.
Kwa hiyo uwepo wa tatizo kwenye maisha yako haimaanishi Mungu hayuko na wewe. Ndio. Inabidi ushikilie tu kwamba Mungu yuko na mimi na kwa sababu yuko na mimi things will go better.
Ndio.
Pia another thing I learned here ni kwamba I love ukisoma verse 5 anakwambia I'll do this because Abraham listened to me and obeyed all my commands, all my requirements, command, decree and instruction. So Isaac stayed in Gerar. Yani in other way Mungu akamwambia nitafanya sio kwa sababu yako wewe, nitafanya kwa sababu ya Abraham. Na hichi ni kitu ambacho kwa Wakristo wengi wa saizi tunaoishi Agano Jipya, blessings ambazo Mungu anazileta kwetu, they don't come to you because of you. Yani baraka ambazo Mungu anazileta kwetu haziji kwako kwa sababu yako wewe, zinakuja kwako kwa sababu ya kitu ambacho Yesu amekifanya. Sasa imagine kama hapa Mungu anamwahidi Isaac, amemwahidi Abraham, afu anakuja anamwambia Isaac, nitafanya hivyo vitu sio kwa sababu yako wewe, nitafanya vitu kwa sababu ya Abraham, kwa sababu Abraham alinisikiliza, kwa sababu Abraham alifanya vitu ambavyo nimetaka nivifanye. Sasa kama Mungu alimbariki Isaac kupitia Abraham, how much more Mungu atakubariki wewe kupitia Yesu unamtegemea Yesu, kwa sababu Yesu anakwambia yeye ni mkubwa kuliko Abraham.
Oh yes.
Na sisi baraka zetu, na Wakristo wengi wanamisi hapa. Yani imagine Agano la Kale, ili Mungu aweze kumbariki Isaac alikuwa anaangalia ahadi aliyofanya na Abraham. Kwa hiyo baraka za Isaac zilikuwa zinategemea kwa Abraham. Agano Jipya, ili Mungu aweze kubariki wewe, kuangalia wewe, anamwangalia Yesu. So in other way, unapoenda kwa Mungu anatakiwa ujiamini, kwa sababu Yesu ametimiliza kazi ambayo Mungu amemtuma hajaifanya. Now it's a tricky part, sababu watu wakisikia nasema Yesu, nasema Mungu, anawaza they not one person. Yes, ni mtu mmoja, lakini kwenye kazi mbili tofauti. Hiyo tutazungumzia another time, uungu wa Yesu. But my point is what I'm learning here ni kwamba kama Mungu amemwahidi, hii ni ngumu, naona ni ngumu na pia ni tamu ukiweza kuielewa. Yaani baraka Mungu anazoleta maishani mwako hazidependi kwa ajili yako wewe, yaani sio kwa sababu ya kitu ulichokifanya wewe ndio Mungu anakubariki. Mungu anakubariki wewe kutokana na mtu ambaye amefanya naye covenant. Kwa kipindi hicho Mungu alifanya covenant na Abraham, alimwahidi Abraham kwamba akamwambia Abraham, nitakubariki wewe na kizazi chako. Kizazi kilivyofika, akikwambia kwamba nakuja kukubariki Isaac because you are very good, au kwa sababu umeni alimwambia nakubariki kwa sababu ya Abraham. Of course ukienda mbele kuna mazingira ambayo Mungu alimwambia fanya, Isaac alimwambia fanya hiki, fanya hiki, lakini still kwa mfano kama hapo Mungu alimwambia stay, nitakubariki kwenye nchi hii. Isaac akakaa akabarikiwa. Kwa mtu haraka haraka atasema vile Isaac amebarikiwa kwa sababu alikaa kwenye ile nchi. But no, China anamwambia kwamba alibarikiwa kwa sababu ya Abraham. Kwa hiyo na sisi wa Kristo leo hii baraka zetu tunazobarikiwa sio kwa sababu umeenda kanisani, sio kwa sababu umeomba, sio kwa sababu umefanya, ni kwa sababu ya Yesu. Ndio maana inabidi umtegemee Yesu always. Depend on Jesus. Ndio maana tunapoomba tunasema Mungu naomba umbariki fulani fulani katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu maana we pray in the name of Jesus. Kwamba kwa kupitia Yesu, kwa sababu ya Yesu, kwa sababu ya Yesu kufa msalabani, ndio maana tunabarikiwa. Kwa sababu ya Yesu alikufa msalabani, kwa sababu ya Yesu amelipa dhambi zetu zote, ndio maana naomba wabariki watu fulani. So it has to be because of Jesus. And that's a very, very important. It's something ambayo yani God ukiangalia hapa yani bado anaonyesha unamuona Yesu kwenye Agano la Kale. This is what we are seeing. We are seeing Jesus Agano la Kale. Watu wengi sasa wanataka Aisha anataka aseme this is important kwa sababu mtu mwingine anaweza kama vile nikifanya jambo fulani Mungu atanibariki. Nisipofanya jambo fulani Mungu atanibariki. No, haamini, hajui kwamba baraka zake zinategemea kutokana na Yesu. Na ukiwa unamtegemea Yesu kwenye kubarikiwa, maana yake itakuwa constant. Yaani huo umefanya kosa, hujafanya kosa, bado unaenda kwa Mungu, unajua Mungu ananibariki kwa sababu ya Yesu. Unakuwa huoni aibu kumuomba Mungu kwa sababu unamtegemea Yesu. Lakini kama unajitegemea wewe, umeamka tu asubuhi umemtukana mtu, then unaenda kuomba Mungu, unaanza shetani anakuambia you did this. Unakuwa na ile guilt, una feel condemned, yani unajisikia vibaya kwamba Mungu atanibariki mimi kweli? Unahisi anakubariki wewe kutokana na wewe, kumbe anakubariki wewe kutokana na Yesu. Now here you'll be like, how is it possible? In the same way Mungu anamwahidi Isaac kwamba nitakubariki kutokana na Abraham. Na the same way na sisi Wakristo tunabarikiwa kutokana na Yesu, sio sisi. Ni ngumu lakini ni nyepesi ukiipata. Ina hii ndio inaitwa gospel of grace, kwamba injili ya neema. Tunaishi kwa neema, tunaishi kwa neema kwamba tunabarikiwa sio kwa sababu yetu sisi, tunabarikiwa kwa sababu ya Yesu, because of what Jesus did.
Oh yes.
I am blessed kwa sababu ya kile kitu alichokifanya, nimebarikiwa. Kwa sababu ya Yesu siwezi kuumwa, kwa sababu ya Yesu nitafanikiwa, kwa sababu ya Yesu Mungu ananipenda. Kwa unakuta maisha yako yote yanazunguka kupitia Yesu. Ndio sana huyu Isaac anavimba mjini kwa sababu ya Abraham. That's it.
Wow, that is very powerful stuff. Kama umemwelewa mtumishi wa Mungu, utakuwa umepata kitu kikubwa sana sana sana. Thank you very much, man of God. That was a very powerful revelation for me. Pia nimejifunza kitu hapo. Ukisoma mstari wa 12 inasema, mwaka huo Isaka alipanda mbegu katika nchi ile, akavuna mara 100 zaidi, maana Mwenyezi Mungu alimbariki. Mungu akishakubariki, jamani, kuna ule wimbo unasema akisema atakubariki, hakuna atakayezuia. Yaani baraka zinakuja hata kwa kuto kutumia nguvu. We fikiria kwamba Isaka alipanda akavuna mara 100 zaidi.
That's why tunarudi kule kule kwamba when God says, amemwahidi kwamba nchi iliyopo una njaa, yes, kuna njaa, kuna shida unapitia, stay with me, I'll bless you. Now because unapofanya kitu ambacho Mungu amekwambia ukifanye, It's easier, blessings zinatiririka tu zenyewe.
Ndio.
Na unakuta sasa kwamba huyu jamaa amepanda sehemu ambayo kuna ukame, lakini baada ya kupanda akazaa mara 100 ya alichopanda. Yani kapanda vitu vya milioni 1 kuja kuzaa milioni 100. And then he says from there, ukisoma anakwambia baada ya hapo utajiri wake ukaendelea kuongezeka. Verse ya 13 kwambia he became a very rich man and his wealth continued to grow. And then so that means all this zimetokana kwa sababu mbili kuu. Ya kwanza kwa sababu Mungu alimwambia nitakubariki kama ambavyo nilimwahidi Abraham, I will make the blessings come to you. So kwa sababu ni mtoto wa Abraham akawa na hiyo baraka. Ya pili kwa sababu amesikiliza Mungu amemwambia kaa. Ndio hiyo sawa, wewe ni Mkristo una Yesu ndani mwako, lakini je, have you listened? Mungu amekupa ile instruction kwamba okay, Yesu unaye ndani yako, lakini fanya kitu hiki. Sababu unaweza kuwa una Yesu ndani mwako sawa, lakini Mungu akwambia lima, wewe unaenda unafanya biashara badala ya kuwa mkulima. So okay, sawa, you have a general blessing, lakini unafanya unaweka, you don't have favor at that time katika kufanya biashara, inabidi uwe mkulima. Na ndio maana it's very important now when you read the Bible like this, unapo spend time na Mungu kumsikiliza, Mungu anakupa direction, Mungu anakuonyesha kuna vitu unaona kabisa, okay, I'm not supposed to do this. Yani unaona kuna kitu unasoma kwenye Biblia unapata direction kwa Mungu anakupa kwamba fanya hivi, fanya hivi, pita njia hii. Na pia unaona kwa mfano kama unaweza kuwa muda mwingine unapitia mambo magumu, lakini ukiona kama Isaac alikuwa na Mungu na bado akapitia magumu, na baadaye baada ya kupita na mwaka huo huo, mwaka ambao amehama nchi kwa sababu ya ukame, mwaka huo huo akawa one of the richest people to the point mpaka inabidi afukuzwe nchi kwamba bwana sasa wewe umebarikiwa sana hapa, huwezi kututosha, huwezi kukaa na sisi. Umeona kwa nini? Kwa sababu alimwamini Mungu na alifuata direction ya Mungu. Mungu alipomwambia kaa hapa, akakaa pale pale, na Mungu akaendelea kumbariki zaidi, utajiri ukaendelea kuongezeka.
Oh, yes. Oh, yes.
Kwa hiyo we get two things here. By reading the Bible tunaona kwamba Mungu alitenda kwa huyu, atatenda na kwetu pia. Kwa hiyo unakuta hata unapopata tatizo inakuwa halikusumbui sana, kwa sababu unajua tachomoka. Mungu, as long as I have Jesus, haya matatizo yatapita, litakuja litapita. That's the most important thing. Another thing ndio hiyo, because I have Jesus, the blessings zina flow kama hivi, yani zinatiririka.
Oh, yes.
Baada ya hapo unakuta yani huko mbele tukiendelea kote ni mafanikio ya Isaac. Kafanikiwa hiki, ameenda kuchimba kisima, wameking'ang'ania, akatoka kaenda kachimba pengine, kafanikiwa, maji yamekuja, akatoka kaenda, yani kila alichokuwa anafanya mambo yanaenda tu hapo burua burua.
Oh, yes.